Ulimwengu wa roho unatawaliwa na mifumo kama minne. Kwa tafsiri nyingine, kila tunapotamka kuhusu ulimwengu wa roho,
In other words, every time we are talking about spiritual realm,
mambo ama hivi vitu vinne vinahusika.
these four things are involved.
Jambo la kwanza ni Mungu.
The first is God.
Huwezi kutamka ulimwengu wa roho kutoka upande wowote
You can't speak about the spiritual realm on either side,
bila kutambua ya kwamba ulimwengu huu wa roho unahusisha ni ama Mungu.
forgetting that this spiritual realm involves either God.
Namba mbili, ulimwengu wa roho unahusisha pia shetani.
The second, the spiritual realm, it also involves Satan.
Lakini cha tatu kinachofuata hapo, nataka ujue ni mwanadamu.
But the third, which comes next, I want you to know, is a man.
Nafikiri unatakiwa ujue ya kwamba kuna kazi hazifanyiki isipokuwa mtu, hata kama shetani yupo. Na mahali pengine Mungu naye anajua hata kama nipo.
In another place, God knows, even if God is present.
Anasema lazima pawepo na mtu.
He said there must be a presence of a man.
Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao
He says, I look someone among them
atakayesimama mahali palipobomoka.
who can stand at the gap.
So mahali popote ambapo ulimwengu wa roho unafanya kazi
So any place where spiritual realm is operating is either God or Satan or a man.
ni ama Mungu ama shetani ama mwanadamu. Lakini hapo sio mwisho.
But even there is not the end.
Kinachofuata ni kitu kinachoitwa madhabahu.
What comes next is what we call the altar.
Utakuja ugundua ya kwamba iwe Mungu iwe shetani, hakuna kitu kinaweza kufanyika kama kuna madhabahu.
You shall come to know that be it God, be it Satan,
Then huyu mtu ili aweze kuwa na access ama na Mungu ama shetani,
then this man, for him to have access to either God or Satan,
anahitaji kitu kinachoitwa madhabahu.
he needs what we call altar.
Alafu kinachofuata sasa ndio vinaitwa viumbe vya kiroho.
And then what comes is what we call spiritual creatures.
Hapa naongelea majini,
Here I'm talking about genies.
mapepo, tunaongelea malaika
I'm talking about demons. We are talking about angels,
au maserafi na makerubi. Watu hawajui kwamba mwanadamu ni bora kuliko malaika, na ndio maana malaika ni mfanyakazi wa mwanadamu.
the seraphims and cherubims. That's why an angel is the messenger of a man.
Namna Mungu amekusimamisha wewe, nataka nikwambie neno moja.
The way God has designed you, I won't tell you one word.
Amekusimamisha katika kiwango ambacho kuna namna amekutengeneza. You can command angels and angels can obey you.
He has designed you in a way that unaweza ukaamrisha malaika.
Kwa hiyo utagundua kwenye haya mambo manne huwezi kudharau kitu kinachoitwa madhabahu.
You'll come to know in these three, four things, you cannot despise what you call altar.
Na wakati mwingine ili Mungu aweze kusema na mwanadamu, oh my God,
And sometimes for God to speak to a man, let me put it this way, let me put it the other way around.
ngoja niweke hivi, ngoja niweke hivi. Kwenye Biblia kuna watu 46 ambao walinyanyua madhabahu,
In the Bible, there are 46 people who raised altars.
na intention ya kunyanyua madhabahu
And the main intention of raising altars
ilikuwa ni muunganiko baina yao na Mungu.
was to a connection between them and God.
Kwa hiyo pakiwepo na madhabahu pana muunganiko,
So where there is an altar, there is a connection.
ama inaabudiwa au haiabudiwi, as far as the altar is existing, the connection is still there.
Panapokuwa na madhabahu inaabudiwa haiabudiwi, basi connection, muunganiko uko pale.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm telling you?
Where altars existing, connection remain.
Palipo na madhabahu kuna muunganiko.
Mungu mwenyewe alinyanyua madhabahu.
God himself raised altars.
Sasa watu wanaweza wakasema kwa nini Mungu anyanyue madhabahu? Kwa sababu Mungu anajua ili niungane na mwanadamu nahitaji madhabahu. There is no any connection of a God and a man without an altar.
People can ask why. Hakuna muunganiko wa Mungu na watu kama hakuna madhabahu.
And there is no any connection of Satan and men without an altar.
Na hakuna muunganiko wa shetani na watu kama hakuna madhabahu.
Hii nataka nikuonyeshe kwa nini kuna vitu umevibomoa, umevivunja, kuna roho umeziondoa kila wakati, lakini baada ya muda unaziona zipo, ni kwa sababu madhabahu bado ipo.
I want to show you that why are you fighting some things and they remain. The reason is there are altars.
Umewahi kuona kuna kitu unakishughulikia kwenye ulimwengu wa roho,
Have you seen you are doing something in the spiritual realm?
unatoa na sadaka ya kwamba umekifunga, na ndani yako unasikia kabisa uhuru kimeondoka, but by the interval of time you still that things they still existing.
You even give offering to close the chapter. And you feel inside of you that is removed. Lakini baada ya muda unaona hali ile ile inakurudia tena.
Je, kwamba umeshindwa kukishinda?
Let me, have you failed to overcome?
Hapana.
No.
As long as the the altar that's supporting that issue is still existing. That thing is still alive. Kwa hiyo kuna vitu utashangaa unaona umevimaliza,
So there are things you think you have dealt with, you have disturbed them, and you see victory.
umevivuruga na unaona ushindi, lakini baada ya muda unaanza kushangaa kile kitu kinajirudia.
But after some time, the same thing comes back.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna vitu vichache nitakuonyesha hapa.
There are a few things I'm going to show you.
Moja ya kitu nataka ujue ni kwamba as long as an altar exists, that thing is still existing.
Jambo moja nataka ujue kwamba inapoonekana madhabahu bado ipo, basi jambo hilo litaendelea kusumbua.
As long as that altar is existing,
Kama tu hiyo madhabahu bado ipo, ndio kusema jambo lile lile bado lipo.
that thing is still existing. Watu wanasema, mtumishi, unasema Mungu alitengeneza madhabahu vipi? Nimekuambia Mungu hawezi kufanya kazi bila watu na shetani hawezi kufanya kazi bila watu.
I've told you God cannot work without altar.
Na the only system that God can operate or Satan can operate with men is through altars.
Na njia pekee ambayo roho inaweza kufanya na kazi na wanadamu ni kupitia madhabahu.
Watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukajifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. This is where the secret come from.
Hapa ndipo kuna siri.
Chochote ulichomuona Musa anafanya,
Whatever you saw Moses doing,
alipata access ya kuingia mbinguni na kuona mbingu ilivyo.
he got
So
access to heaven and he saw how heaven is.
watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni.
He said, who served the copy and shadow of the heavenly things.
So chochote ulichoona Musa anakitengeneza
So whatever you saw Moses creating
katika safari yake ya imani, Musa alikuwa anafanya kitu kinachoitwa mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni.
in his journey of faith, Moses was asked. So Moses was instructed to create something that the shadow things of heaven.
Kwa hiyo Mungu alipomuita Musa katika mlima, my God, ili ya kwamba akamuonyeshe namna gani ya kutengeneza sanduku la agano,
So when God called Moses in the mountain to show him how to make the tabernacle,
namna gani ya kudesign system nzima ya utendaji kazi katikati ya Israeli.
how he can design,
He took Moses to see examples of the things that is existed in heaven.
alimchukua Musa akamwenda kumuonyesha vitu ambavyo vipo mbinguni.
So Moses was having experience about heaven even before he died.
Hivyo Musa alikuwa na uzoefu wa vitu vya mbinguni hata kabla hajafa.
Kwa hiyo kitu alichoonyeshwa Musa ni nini? Alionyeshwa uvuli wa vitu vya mbinguni.
So Moses is shown the shadow of things in heaven.
Kwa hiyo ukimuona Musa ana fimbo,
So when you see Moses with a staff, he knows.
anajua mbingu kwa mkono wa Biblia inasema kwa fimbo ya chuma atayatunza mataifa, si ndio?
The Bible says the metallic stick, it will keep the nations.
Ukimuona Musa anamchagua mtu anaitwa Haruni.
When you see Moses choosing Aaron,
Sasa si kila mtu atagundua ya kwamba Haruni ni mfano wa Yesu mwenyewe.
not everyone knows that Aaron was the spirit of Jesus.
Na Haruni alikuwa anasimama kwa tafsiri ya kwamba anabeba uovu wa Israeli katikati ya safari yao wanapoenda Kanaani.
And Aaron took the wickedness of Israelites on their journey to Canaan.
Kama ambavyo Yesu Kristo amesimama sasa akidai haki kwa wanadamu hata ambao bado hawajamtambua bado.
As Jesus stands now,
Uwepo wa Haruni kwenye safari ya wana wa Israeli ya kwenda Kanaani uliwasaidia hata kama walifia njiani, lakini uliwasaidia hata hapo walipofika.
the presence of Aaron helped them to reach where they reach.
If Aaron was not there, even I think they will never even near Canaan.
Kama Haruni asingekuwepo, hata wasingeweza kukaribia nchi ya ahadi.
Na ndio maana Haruni anasimamishwa kama kuhani.
And that's why Aaron is established as a priest.
Ukifuatilia vizuri utagundua kwa nini Mungu alimpiga Miriamu na ukoma, alafu Haruni, ingawa walikuwa wanasengenya wote, Haruni hakupigwa.
You will come to know why God only struck Miriam with pearl.
Kwa sababu moja ya vazi ambalo Haruni alikuwa amelibeba lilikuwa ni vazi la haki, vazi la kuwatetea Israeli katikati ya uovu wao.
One of the mantle of Aaron was that of justice to defend Israelites in their wickedness.
Ni kile kile anachokifanya Yesu katika nyakati za sasa.
It's the same thing Jesus is doing at this time.
Kwa nini dunia haijaangamizwa mpaka sasa na ingawa dhambi zinaongezeka?
Why the world not consumed, although we have a chief priest who is Christ Jesus.
Tunaye kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu, kama ambavyo Haruni alisimama kama kuhani katikati ya safari ya wana wa Israeli.
As Aaron stood, we have a chief priest, Jesus Christ, just as Aaron in the journey of Israelites.
Kwa hiyo Musa alichokuwa anakifanya, chochote ulichomuona Musa anafanya, Musa alikuwa anafanya kwa tafsiri ya uvuli,
So what Moses did, whatever Moses did, Moses was doing in the sense of a shadow,
uvuli wa mbinguni.
the shadow of heavenly things.
Kwa hiyo Ukimsoma Musa vizuri utaingia mbinguni kwenye maandiko. Najua unatamani unasema mbingu imefichwa. Kwa Musa ilikuwa haijafichwa.
I know you think heaven hidden.
Asilimia kubwa ya vitu Musa alivyovitengeneza, hata mavazi ya kikuhani ambayo alikuwa anashona, alikuwa ashoni kwa sababu ameamka.
Large percentage of things that Moses did, even the garments,
Weka soma maandiko yako, hadi vipimo vya mavazi ya kikuhani Musa alipewa na Bwana.
even scripture.
Nadhani kuonyesha namna ambavyo Mungu mwenyewe ana, without altar God can never exist.
Nataka nikuoneshe kwamba bila madhabahu hata Mungu hawezi.
Cannot exist in your systems.
Mungu hawezi kuwa katika mfumo wako kama hakuna.
Mfumo wa maisha yako haimaanishi kwamba Mungu atakuwepo. Atakuwepo, lakini mfumo wa kuoperate hautakuwepo, because it's through altars that God operate.
Ni kwa kupitia madhabahu ndivyo Mungu anafanya kazi.
And even it is through altars Satan operate.
Na pia kupitia madhabahu shetani anafanya kazi.
Ukiona kitu umekikemea mara nyingi akijaondoka.
When you rebuke something several times and it's still there.
Juzi nilisema angalia, shetani sio shida.
I said a few days back, Satan is a problem.
Tatizo sio shetani.
The problem is not Satan.
Nikasema acha, nenda kamtafute Mungu.
Go back to see God.
Leo nikwambie tena, ukiona kitu umekikemea mara nyingi akijaondoka, yamkini hata wewe una shida.
When you rebuke something several times, it's still there.
Mfumo wa madhabahu iliyopo ina empower.
Peradventure, that is aligned to the system of the altars of your parents.
Haujanisikia nachosema? Nasema mfumo wa madhabahu iliyopo ina empower.
I'm saying
Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuzima, madhabahu inawasha.
the system, the existing system of altar empowered that situation.
Kwa hiyo ukiona umekemea sana haijaondoka,
So take down, still there. So if you rebuke too much and it's still there, you break, it's still there.
umevunja haijaondoka. Kuna watu wametafuta hadi wachungaji wenye upako, sijui mnapima na degree gani.
Some people have gone to even a pastor the anointing.
Nasema nataka sasa hivi mchungaji mwenye power.
You say, I want now a person who is powerful, who is strong.
Mtu mmoja alikuja ofisini kwangu jana
One man came to my office yesterday
akaniambia, miaka ya zamani nilikuwa natengeneza madhabahu.
and he said, in the old times, I used to create these altars.
Anasema kwenye ile madhabahu yake alikuwa hajaokoka vizuri in search.
He was not born again that much good.
Anasema kwenye madhabahu yake alikuwa ameweka picha zote za watumishi unazozijua. Wewe una kiringe cha uchawi.
In the altar, he put all the photographs of the ministers that you know.
Kwa hiyo amepamba picha pale za watumishi waliokuwa wanawika nyakati hizo.
So he decorated the altar with the ministers of that time.
Anawasha na mishumaa, anazunguka, anaona hiyo ndio madhabahu kwa sababu watu wapo.
It's lighting candles.
Listen, altar is not about men. It's all is about the God of the altar.
Madhabahu sio issue ya mtu, isipokuwa ni Mungu wa madhabahu.
Kwa sababu nitaka nikwambie watu huwa wanakufa na madhabahu zinabaki.
You know, people can die, but altars are still there.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
Help understand what I'm saying.
People can die but altars can still exist.
Watu wanaweza kufa lakini madhabahu zinaendelea kubaki.
Kwa hiyo kafikiri hata madhabahu iliyoko hapa ni kwa sababu ya Daniel.
I don't think that you are here because of Daniel.
Madhabahu ipo kwa sababu Mungu yupo.
The altar is here because of God is here.
Wewe jiulize tu hata wanaoteswa na nguvu za kichawi kwenye familia zao.
Ask yourself for people who are suffering from witchcraft.
Watakwambia anaweza akawa mchawi, akafa mchawi mashuhuri kwenye familia yenu, haimaanishi uchawi umeisha.
The big witch in your family can die. Does not mean witchcraft is ended.
Kwa sababu mchawi sio mtu.
Because witchcraft is not a man.
Mchawi ni mfumo.
Witchcraft is a system.
Na mfumo ni nini? Hakuna mfumo bila madhabahu.
There is no system without an altar.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafurahi amekufa kwa malaria, na saa zingine ukajitia moyo ni maombi yako, lakini bado mzigo uko pale pale, vita iko pale pale.
There are times you can be happy. He died because of malaria. Someone can die, but the war is still there.
So Musa ukimsoma vizuri kwenye safari ya wana wa Israeli,
So if we study Moses very well, the journey of Israelites,
leo nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Musa anatuonyesha kwamba whatsoever that Moses did was a sign of what was happened in heaven.
Biblia inaonyesha kwamba chochote ambacho Musa alikuwa amefanya ilikuwa ni ishara mambo yalikuwa mbinguni.
Kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. You will do according to what you saw.
In the mountain.
Si tu aliambiwa, aliletewa picha akaiona.
Not only was instructed, he was given a vision to see.
So fanya kile kitu ambacho amekiona.
So he's doing something that he saw. See what the Bible says.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Nachotaka nikuonyesha ni kwamba nakala za mambo yaliyo mbinguni.
I want to show you copies of the things in the heavens.
Moses had that access. Katikati ya mitume 12
Amidst the 12 apostles,
tunashukuru kwa kazi walioifanya,
we thank for their work.
lakini kwa wanaojua Biblia vizuri watagundua ya kwamba Mtume Paulo alikuwa na upeo extra mile.
But for those who understand, they know that Apostle Paul had extra Understanding
ambayo hata wale ambao walitembea na Yesu hawakuwa na upeo huo.
that even those who walked with Jesus, they lacked.